Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo ameshiriki na kuwa mgeni rasmi katika kongamano lililopo chini ya PIDOS wakiwa na kauli mbiu ya ulimwengu wa fursa kwa wanawake duniani. Katika kongamano hilo lililoshirikisha watu mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na kupeana elimu kwa namna gani wanawake wataweza kujiwezesha wenyewe sambamba na kujiamini kwenye mihangaiko yao.
Najua wengi mnanijua Jokate Abel Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Temeke. Wengine pengine walinijua sijui mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Lakini na mimi nimesoma kama ninyi, nimepitia vitu mbalimbali kama ninyi, nimetumia vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amenipatia, pengine kama ninyi ambao mnavipitia hivi sasa. Nimewahi kuwa mjasiriamali. Nilipomaliza tu chuo kikuu, nilipokuwa na miaka 23 kuelekea 24, nilifungua kampuni yangu ya kwanza, niliita nini? Kidoti. Na ilifanya vizuri sana ndani ya muda mfupi. Lakini pia nimewahi kuimba, kuigiza, sijui kumodel, naona hapa kutakuwa kuna Nimefanya mambo mengi mpaka mwenyewe najishangaa. Lakini katika yote ambayo nilikuwa nayafanya, sikusahau kujiendeleza. Na sikusahau kumshukuru Mungu kwa vipaji alivyonipatia na kutamani kuvionyesha vile vipaji. Nadhani ukiwa kijana unatamani kila kitu kifanye, si ndio? Shuleni mnawaita unga wa ngano. Na mimi shuleni au kiraka. Na mimi shuleni pia nilikuwa kiraka. Lakini pamoja na yale ambayo niliyafanya nje ya shule, shuleni pia nilikuwa kiongozi. Mimi nilikuwa kiongozi tangia niko shule ya msingi. Yaani nimefanya shughuli nyingi kweli kweli, ambazo kwa namna moja ama nyingine zilinijengea mimi kujitambua, ambao ndio msingi wa maendeleo ya mtu yoyote yule. Huwezi kuendelea usipojitambua, huwezi kujiamini usipojitambua. Na kujitambua ni kujua kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako na kiasi gani kile ambacho ameweka ndani yako kitakutetea kwenye maisha yako. Na huwezi kujitambua usipojaribu jaribu vitu mbalimbali ambavyo ni vya msingi, ambavyo pia vinaweza kukujenga wewe kuweza kujua wewe ni nani, ni talanta gani unazo na zile talanta utaziendelezaje. Kwa hiyo mimi nimekuwa pia kiongozi, nimekuwa kiongozi primary, sekondari, chuo kikuu, kwenye jamii, nimefanya vitu mbalimbali na napenda kuendelea kushukuru Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kuniamini na kuendelea kuamini mabinti wengi sana sana kwenye nafasi mbalimbali za kiongozi. Na kwangu mimi nilipokuwa kiongozi, nilipoteuliwa kuwa DC, haikutosha tu kusema kwamba mimi ni DC. Nilijua kwamba mimi ni kiongozi, binti, mdada, mama, mwanamke. Kwa hiyo nikasema ni jambo gani ambalo nitalifanya ambalo litaacha alama na kuwasaidia mabinti wa kina mama wenzangu. Ndio maana mimi kupitia uongozi wangu nilifanikiwa kujenga shule ya kwanza ya bweni ya wanawake ya wasichana Kisarawe. Na tunapoongea hivi sasa shule ile mwaka huu anaingia form 2 na mwaka jana walipokea form 5. Na ni shule ambayo ina facilities zote. Yaani nilikuwa na passion sana kuona mabinti kwenye eneo ambalo elimu ilikuwa ni nyuma wanapata elimu ambayo ni bora na si bora elimu. Kwa hiyo wana e-learning room, wana library ya kisasa, tuliwafungulia miradi hata ya kilimo ili wajifunze ndani ya darasa na nje ya darasa. It's very important to learn inside and outside the classroom. Ndani ya darasa unajifunza maarifa, lakini application ya yale maarifa lazima tuyafanye nje ya darasa. Lakini kutokea mradi ule sasa hivi wanafanya Kisarawe Education Center, wakina mama wanafundishwa, kuna mradi wa kina mama kufundishwa jinsi ya kutengeneza building materials ambazo ni cheap, ambazo zitaweza kuwa affordable kwa wanakijiji na kadhalika. Lakini pia tuliweza kuanzisha kampeni ya utalii ya ushoroba ambayo ilisaidia pia wakina mama, kina dada na vijana wengi sana kupata ajira kupitia utalii, lakini pia kujifunza masuala ya conservation ya mazingira, yani utunzaji wa mazingira na jinsi gani tunaweza tukapata vipato kupitia mazingira ambayo tupo.
Jina langu naitwa Rehema Ali Mzee, najulikana kama Ranisha Bakery. Tujifunza kwanza kabisa ni kuwa na maamuzi, kuwa na msimamo, kusimama kama mwanamke bila ya kumtegemea mtu yoyote.
Hicho ndio kikubwa ambacho nimejifunza. Makongamano ya ambayo yamepita na kwa sana nikienda nakutana na watu wa kawaida, leo nimekutana na watu wakubwa. Mfano mheshimiwa ambaye amekuja mgeni rasmi ni Jokate Mwegelo. Tumejifunza mengi kutoka kwake, sehemu ambayo ambacho inaleta tofauti na makongamano mengine, unakutana na watu ambao umewazoea, ambao unaweza ukajifunza, lakini sio kile kikubwa ambacho ulichokitegemea pale sehemu utaenda utakikuta.
That's how it takes, and you cannot practice if you're not passionate. Kwa hivyo kwanza you have to be passionate, then ndo uta practice, kwa sababu it takes a lot of time to practice to be amazing. The third, visualizing. Goal yako lazima wewe unajiona wapi unataka kufika. For me, for now, nishajiona naongea kwenye na mie stage ya watu kama 1000 inshallah. But thank you. I have to start practicing today. One of my practice, it might go bad. It doesn't matter. I will learn. I might fail today. It doesn't matter. It's a lesson. I'll get better. So visualize, where do you want to be? Mie nataka kuwa hivi. Okay, yule mtu unamvisualize, huyo unamvisualize, kishafika anapotaka kufika. How is she? How is she dressing? Vipi anaongea? Anajizungusha, anakaa na nani? You have to. This is ndio ile nilosema before, nimeruka. Unataka kuwa president wa Tanzania, lakini wewe kutwa unavaa madira, unakaa nini barazani unapiga story.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Ripota wa Ayo TV Zanzibar, naitwa Said Hamis.